Hapa lazima utampata huyu. Nimeshakwambia. Hii ndo mtaa yake hii.
Uko sure?
Niko sure. Niko sure 100% man.
Na anakuwa amekuja kufanya nini huku?
Ah, mimi sijui. Mambo zake tu unajua nampataka tu hizi mitaa. Sijamuelewa.
Ama anauza drugs?
Labda inawezekana manake ile university iko pale, anajua wanafunzi dawa za kulevya. Huwezi jua mambo ya mzee.
Kama ni ukweli, leo ana bahati.
Nakwambia
Na wewe wacha nipate unanidanganya.
30 minutes haziwezi isha madam. Haziwezi isha, lazima utamwona hapa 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 hapa.
Haya.
Lazima.
Haya, tungoje.
Israel anacheka wasaidi. Brenda akichafuka ni kama simba, anapiga kelele mpaka jirani asimame.
Hakuna binadamu, let it be recorded, binadamu mwenye amewahi treat mademu vizuri kuliko mimi. Yes, hakuna.
Hakuna. Mimi nakujua.
Mpaka hata juzi serikali ilikuwa inaniita, kuna ministry wamebuni, Minister of Love and Home Affairs. Yes, Minister of Home Affairs, waziri wa mapenzi. Walikuwa wanataka kunipatia hiyo token. Nikawaambia okay, let me train. So after kukuja kuwachukua nyinyi, I want to train myself. Ndio nikipewa hiyo sekta. Yes. Semeni tena.
Daddy.
Tena.
Daddy.
Mnafanya mpaka roho inasimama tu kwa mwili.
Die ndume yaku, die na die nevetia tia. Champata ndo.
Ana bahati leo. Ngoja.
Omunde no munde. No wakwatikana.
Unaona, no, unaona wakati tulikuwa tunatengeneza reli 1905. Yeah. Wazungu waliposhuka huku wakanichagua mimi kama foreman.
Wow.
Na hapo ndio, yes, hapo ndio nilipewa hii firimbi. Cause nilikuwa napiga tu firimbi, watu wote wanasikia wanakuja kwangu kunisikiza.
Igwe, babu mkuu.
Yes. Sasa zile pesa zote walikuwa wananilipa, nimekula only a quarter.
My man, my man.
Yesu!
Three quarter hiyo pesa iko in dollars. Mimi ndio niko nayo.
Ni wewe, ni wewe, ni wewe, wewe ndio kusema.
Nyinyi kunipata mimi vile mmenipata, Hapana, ndawaumiza.
Tulale chini tutembelee juu.
Na yeah. I want to spoil you ladies.
Siwezi waangusha.
Eh?
Kumbe tujatoka shule bure.
Huyo ni Willy.
You dey smoke igbo.
That's my Willy boy. Na nyinyi leo, kuanzia leo, kuanzia lini? Leo. Kuanzia leo. Mtakuwa mnajua huyu ndio mzee wa kofia.
Ndio hiyo sasa.
King of spending.
Continue. Ashasema.
Mnaweza rudia tena hiyo. Hakuna mwanaume amewahi treat wanawake vizuri kama mimi.
Hakuna kupea maji.
Haleluya. Mimi ni king of eh?
Wewe ndio kusema.
Oya. Mzee wa kofia.
Yes sir.
Jogoo ya kijiji.
Yes. Ndio huyu.
Simba mwenyewe.
Mkurugenzi wa mapenzi.
Mwenye pesa.
Ndio huyo. Mimi huwa nakwambia ka dunia iko kwa mkono yangu na ibebanga hivi kama mayai.
Mwenye mambo zake.
Na si nilikwambia huku ndio mahali penye mimi huwa nakuja. Angalia zile sura za wale watoto natembea na wao. Mimi siwezi fanya mambo yangu. Unaona hii university iko hapa. Ningekuja tu hapa nikiwa na boy wangu Willy.
Mwenyewe.
Namwambia tu ingia pale kwa university.
Malaya wako.
Angalia. Angalia Mercedes Benz. Hey, tulia hapo.
Ni pesa sina.
Hiyo fika. Kutoka tu hapa mpaka hapa chini. Hiyo ni nyama kilo 3. Na yote ni ya nani? Ni yangu.
So huko ndo unafanyanga malaya wako?
Yes. Huko wacha nikwambie ni kila kitu. Mimi saa hizi hata in fact watu wamesahau waniiti mzee, wananiita boy wako.
I don't want peace.
Boy boy.
Kwa sababu ya nini?
Yeah, boy spoiler.
Pesa tu.
Semeni tena boy spoiler.
Boy spoiler.
Tena.
Boy spoiler.
Ni pesa sina.
Rudia tena.
Nilijua. Mzee wangu, mzee wangu. Basi hapa na mgeni wako hapa.
Ako wapi?
Jesus!
Acha kuniita daddy, mimi ni baba yako.
Spoiler, ni nini?
Tulia.
Uncle Mado ni nini?
Acha kuniita ango, mimi ni ndugu ya mamako.
Babe.
Ona, hauna hata aibu kuita mzee mzima kama mimi baby. Mimi ni baby wa
Wewe nyamaza. Huku ndo hii ndo ujinga unakuja kufanya huku, si ndio?
Wapi? Saa ngapi?
Yaani unanidanganya umeenda kazini, lakini hii ndio ushenzi unakuja kufanya huku, si ndio?
Wapi? Saa ngapi?
Hii ndio kazi.
Nini hiyo?
Ha? Hii ndio kazi.
Ah.
Why are you running? Why are you running?
Stori za Afrika